Za maisha na Saadati.
Naam. Karibu karibu, tumeshi karibu. Naam, watazamaji wangu wa Saadati popote mlipo duniani, tunaendelea kuruka na kurusha matangazo yetu. Watazamaji wangu wa Saadati TV popote mlipo duniani, tunaendelea kuruka na kurusha matangazo yetu, naendelea kutufuatilia. Na sasa tumepata mgeni mwingine, tunaendelea kumhoji na kutupata taarifa zake, kisha tutaendelea. Mheshimiwa, habari yako?
Salama kabisa, na habari ya ninyi?
Na sisi tunashukuru, poleni na msiba.
Tunashukuru sana, Mungu atukuzwe na poleni sote.
Asante sana. Kwa jina unaitwa?
Mimi naitwa Prophet Joh Great, natokea huduma ya Soul Healing Ministry iliyoko Njiro, Arusha, Tanzania.
Aha.
Ya kipekee kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ambayo alimpa mama. Ya, kwa ujumla mimi kama mchungaji na kama kiongozi wa kanisa la Soul Healing Ministry iliyoko Njiro, Arusha, Tanzania, naungana na familia hii na waombolezaji wote duniani kwa ajili ya kuweza kutoa salamu za pole na rambirambi kwa familia hii ya mama, familia nzuri kabisa, familia pendwa. Niwaambie tu kwamba mama yetu hajafa, mama yetu amepumzika. Kuna vifo vya aina nyingi duniani, lakini kwa aina ya kifo cha mama sio kifo kile ambacho tunasema ni kifo vya watu wengine, ni kifo ambacho ni special kidogo. Tunasema kwamba amepumzika kwa sababu tunaangalia yale maisha ambayo mama aliyaishi, yale mambo ambayo mama aliyafanya. Unajua kuna maisha baada hapa, na maisha baada hapa yanaamuliwa na yale matendo ambayo umeyafanya kipindi ambapo umepewa uhai ndani ya mwili huu, tukijua kwamba hatufi, tunabadilisha maisha tu kwenda kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo mama amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye mwili wa Kristo, amekuwa mwili mkubwa sana kwenye maisha ya watu mbalimbali. Mama amegusa maisha ya watu wengi sana, na kipekee kabisa ni mtukuze Mungu kwa sababu ya maisha ya mama. Mimi ni zaidi ya mchungaji kwake, na mama ni zaidi ya mshirika kwangu, lakini pia ni zaidi ya Mkristo tu wa kawaida. Ni mtu ambaye ameenda extraordinary, ameenda zaidi ya vile ambavyo we can explain. Mama alikuwa ni kama mtumishi mwenzangu na alikuwa ni kama Mungu katika hii dunia, ambao alikuwa akishauri mambo mengi na kuona mambo mengi. Jicho la tatu la prophetic eyes, alikuwa akinionyesha vitu ambavyo vinaweza kutokea baada ya mwaka, baada ya miezi na hata baada ya miaka inayokuja. Kwa hiyo nimepata neema kipekee kabisa ya kuweza kumuona mama siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 29 ya mwezi wa 9 ya 2024. Niliongea naye, nimekuwa na tabia ya kuongea naye mara kwa mara, kama anavyokuambia ni mtu wa karibu sana sana sana, ambao napokea simu zake mara kwa mara na simu zangu mara kwa mara. Na Jumapili alikuja kanisani. Kwa bahati nzuri sana, kifupi tu kwa sababu mambo ni mengi kidogo ya kuweza kuelezea kuhusu mama na sitamaliza hata nikisema nielezee. Lakini siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi wa 9 nilikuwa na event kanisani kwa ajili ya wanawake, mama na binti. Kwa ile event mama aliweza kuhudhuria, na alipofika basi aliwakuta viongozi wengine madhabahuni wakihudumu, mimi nikawa sijafika. Alichomuuliza kiongozi ni kwamba mchungaji yuko wapi? Nabii anakuja? Akamwambia ndiyo atakuja. Akasema nataka nimuone, siwezi kuwa na raha bila kumuona. Basi nilipofika pale kwenye mida ya mchana kwenye saa 7 nilikutana na mama akiwa ametoka nje kidogo, nje ya ibada. Alivyoniona aliniambia mambo matatu. Jambo la kwanza, nimekuja kukuaga kwa sababu safari yangu imefika mwisho. Basi nikamwambia kwamba unaenda wapi? Bado mapema, kazi ya Mungu haijakamilika na pia bado wewe mwenyewe ni mdogo. Akaniambia kwamba usinitanie, maana Mungu hajawahi kuficha jambo. Kwa hiyo alivyoniambia vile, nilikaisi kwamba na kinachoendelea. Nilichokifanya, nikatoka kidogo pembeni, nikageuka, nikamwambia Mungu kwamba nini kinachoendelea. Mungu akaniambia kwamba safari yake imefika, namchukua. Kwa hiyo atakachokuambia kichukue kama kilivyo. Nilivyorudi nikamwambia sawa, tuzungumze, tukaongea. Jambo la pili akaniambia nimekuja ili tuweze kufunga harusi ya mwisho. Basi amekuwa akinitania sana. Unajua mama, kwa bahati nzuri au mbaya, baba alitangulia mbele za haki, mzee Gabriel. Kwa hiyo amekuwa akinitania kwamba mume wangu, mume wangu, mchumba wangu, mchumba wangu. Basi akaniambia njoo tufunge safari yetu ya mwisho, tufunge harusi yetu ya mwisho. Basi baada ya pale tukakaa tukaongea mambo mengi sana, mengi mengi mengi, siwezi kuelezea yote, muda hautoshi. Lakini alinieleza mambo makubwa matatu.
Tatu naweza nikazungumza hapa. Kuna mambo kama 7 8 kaniambia, nitaelezea mawili tu au matatu. Jambo la kwanza aliniambia kwamba nimekuja kukabidhi huduma au kanisa. Kuna watu ambao nitawadedicate, yeye ataordain, yani atawasimika kwa pale majukumu kwa kuendesha huduma. Kwa hiyo akawachagua, na baada ya pale akawasimika wale watu, akawekea mikono, akawapa baraka. Jambo la pili alilolifanya Jumapili ni kuniambia mambo matatu ambayo siwezi kuelezea, ni siri ambayo amenipa yeye. Na jambo la mwisho ambalo amelizungumza ni commitment kwenye kazi ya Mungu, kwamba tumekuja duniani kwa jambo moja tu, kutimiza kusudi na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni kuliishi ile kusudi ambalo Mungu ametuitia duniani. Na akaniambia kwamba yeye Mungu alimuitia duniani kuja kujenga ufalme wake, kusimika makanisa, kuweka madhabahu zikae sawa, lakini kuwaonyesha watu namna ya kuweza kujenga ufalme wa Mungu kutumia kila ambacho Mungu amewapa, rasilimali, muda, ufahamu na hata hekima na busara ambao Mungu ameweka ndani ya watu. Kwa hiyo akaniambia kwamba ninakuombea mambo matatu ambayo itaingia ndani yako kuanzia sasa na utatumia kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kisha baada ya pale alikemea mambo machache ambao amesema kwamba inatesa kanisa. Mojawapo ni kuwa na mamluki ndani ya kanisa, watu ambao is not real godly kwenye kanisa. Jambo la pili kwamba akakemea wale watu ambao watumishi wanatumia nguvu sana kuwabariki na kuweza kuachilia neema ndani yao, lakini wao wamekuwa kinyume na kazi ya Mungu. Lakini jambo la tatu akakemea kuna watu ambao wana promise, wanatoa ahadi kanisani kujenga makanisa au kufanya kazi ya Mungu, mwisho wa siku atekeleze. Kisha baada pale akaniambia kwamba siumwi, siumwi, niko mzima kabisa, lakini sisikii amani ile ambayo nimeizoea. Kwa hiyo baada pale akaniambia kwamba mimi naondoka, safari yangu imefika mwisho. Kwa hiyo angalia kanisa, wasogelea watoto wangu, angalia boma, hakikisha unafanya 1 2 3. Basi baada ya pale mimi nikapanda madhabahuni nikaenda kuhudumu, kisha mama yeye akawa ametoka. Katika kutoka kwake akwenda mbali sana, kwenye lango la kanisa, kutoka kwenye parking ya kanisa akasimama pale kama dakika 15, akarudi kusema na watu wengine. Baada ya muda akaja akaondoka. Kwa hiyo ile jioni basi nikapokea taarifa kwenye muda wa saa 4 kasoro usiku, nikapokea simu kwamba mama amesema kwamba tukupigie simu, anakuulizia, anasema kwamba yeye anaondoka. Baada ya muda nikakata ile simu, nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu hapana, bado tunamhitaji mama. Mungu akaniambia nilichokuambia mchana ndicho ambacho nazidi kukuambia. Baada ya muda, baada ya kumaliza kuomba, Mungu akaniambia nishukuru. Nikaanza kumshukuru Mungu. Sijakaa sana, nikapokea simu tena mtoto wake mama Mshahidi. Kaniambia kwamba mama amekuulizia tena mara nyingine ya pili, ya tatu, anasema kwamba mimi ni mchungaji, mimi naondoka. Sasa nilivyoona nikajua iko serious. Nikatoka hapo, nikawasha usafiri, nikawahi haraka, nikaona usafiri nichelewesha, nikachukua boda boda, nikakimbia haraka kwenye muda wa saa 5 saa kasoro hapo kuwahi hospitalini ambao mama alipelekwa pale, ambao ni hospitali ya St Elizabeth. Basi kufika pale nikakuta mama amesha aga dunia.
Pole sana mchungaji.
Nashukuru sana. Basi baada pale ndio taratibu ikaendelea, tumekuwa naye pale hospitalini mpaka majira ya asubuhi ya saa.
Pole sana, pole sana.
Nashukuru sana.
Pole sana.
Basi tukawa hospitalini mpaka kwenye majira kwenye saa 10 na madakika, nikimsubiri kijana wake ambaye alikuwa yuko naye safarini, Mr. Ebeneza. Basi nilipofika pale nikamwambia kwamba haya ndio yametokea. Tukaenda kuhifadhi mwili wa mama hospitalini mochwari mpaka majira saa 12 zoezi likawa limekamilika. Basi tukarudi.
Pole sana mchungaji. Ni kitu gani ambacho unafikiri kitakumbukwa sana kwa mama?
Yako mengi, yako mengi, yako mengi. Hatuwezi kumaliza. Ni kipindi kizima hicho. Ni kipindi cha masaa. Yako mengi, lakini nitaje tu makubwa kwa kuyataja tu makubwa machache. Jambo la kwanza kabisa ambalo itakumbuka kwa mama, na nilimwomba mama kwamba anipe hiyo neema kabla hajaondoka, ni roho ya kumtumikia Mungu. Ni roho ya kumtumikia Mungu. Ile ni neema, is a grace to serve God. Alikuwa anamtumikia Mungu bila kujiangalia. Hakuishi kwa ajili ya Mungu, alimfia Mungu. She not live for God, she died for God. Mama alimfia Mungu 100%, hakujibakiza, alijimaliza kwa Mungu.
Maisha yake yote alidedicate kwa Mungu. Ni kitu cha kukumbukwa kwa mama. Hicho ni cha kwanza kabisa. Mama alikuwa na moyo wa huduma. Mama alikuwa na moyo wa kumcha Mungu. Mama alikuwa na moyo wa kumtumikia Mungu. Iwe jua, iwe mvua, iwe baridi, mama alikuwa hivyo kwa ajili ya Mungu. Ananipigia simu saa 8 usiku, simu saa 7 usiku, simu saa 9 usiku. Ananiambia, mchungaji, Mungu anasemaje? Nini kiko mbele yetu kwa ajili ya Mungu? Si kwa ajili ya kanisa tu ambalo mimi nalichunga, kwa ajili ya makanisa yote. Nafikiri siku mtazidi kuona watu wanavyozungumza watumishi wa Mungu. Mama alikuwa na madhabahu zaidi ya 8 9 ambazo alizijenga kwa mwaka mmoja. Kwa alikuwa na passion ile heartfelt kwa ajili ya utumishi. Mimi pamoja na kuwa Mungu amenipa neema kuwa mtumishi, lakini sijafikia hiyo level. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mama alikuwa na tabia ya kumpenda kila mtu. She is a lover for people. Truly lovely for people. Ukikosea anakuambia on the spot. Ukipatia anakuambia on the spot. Mama alikuwa ni mtu ambaye ukikaa naye lazima utapata upendo mkubwa sana. Lakini jambo la mwisho, mama alipenda kuwa mtoaji. Ni spirit nzuri sana. Mama alimsaidia wa ndani, alimsaidia wa nje. Katuachie neema tumwenzi, na Mungu wangu ambaye ni Mungu aliye hai, Yesu Kristo alitoka kwenye kazi yake, ambao mama ni mtu wake, ambariki sana, na popote pale alipo mama afanye kazi njema, kupumzika kabisa na avae taji lake kwa uaminifu. Waliobaki wote Mungu awape neema na awape faraja. Mungu azidi kuwatunza, azidi kuwaheshimisha kwa neema ya Mungu.
Asante sana.
Sana, na Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu awabariki sana.
Asante sana.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Prophet Joh Great, natokea huduma ya Soul Healing Ministry iliyoko Njiro, Arusha, Tanzania. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Angaza Maisha na Saadati.